Shalom, shalom. Nakusalimu kwa jina la Yesu. Tunaendelea na dondoo muhimu kuhusu ndoto na maana zake. Lengo ni kwamba usiendelee kuteseka tena. Naitwa Brother Musa wa Muyo TV. Leo nataka tuangalie ndoto hatari tano tu zinazoashiria aibu kwenye maisha yako. Yes, watu wengi wanakutana ndoto za aibu na hawajui cha kufanya. Wewe ukiwasiliana mimi nitakwambia cha kufanya. Hizi sio ndoto za kupuuza, na inawezekana tayari kuna aibu imekupata kwenye maisha yako, uelewi kwamba ulipewa taarifa kupitia ndoto au uliona ishara katika ndoto ukaipuuza. Kumbe aibu ilikuwa mlangoni. Mungu atakupa neema, atakusaidia, utaondoka kwenye hiyo aibu. Mfano wa hizo ndoto, ndoto ya kwanza, unaota uko uchi mbele za watu, sokoni au mtaani, au unatembea uchi huku unajaribu kujificha, jaribu kutafuta nguo, unainama. Okay. Ndoto ya pili ni unaota umekamatwa na polisi, unapelekwa gerezani au mahakamani. Hiyo ina ndoto, ina maana ya aibu fulani na kutokea kwenye maisha. Unaota ndoto pia, ndoto nyingine ya kuota unafanya mapenzi na ndugu kama shemeji yako au mtu wa karibu, mchungaji wako, bosi wako, mtu ambaye hukutegemea kwamba mnaweza kufanya hicho kitu. Ndoto ya nne, unaota unatembea lakini nguo zako zimechanika au chafu, zina matope, zina yani sana. Yani ujiuliza hizi nguo nimezitoa wapi? Ndoto ya tano, unaota umeenda kwenye sherehe lakini nguo zako chafu, hujapendeza na watu wanakushangaa. Yaani wewe ndio umekuwa kituko, ni kama vile umeenda kuharibu sherehe. Lakini mbona nimetoka nyumbani nikiwa safi? Imekuwaje niko kwenye sherehe na mimi ndio mchafu na tope, nimemwagiwa mchuzi nguo zote. Yaani mimi ndio kituko cha sherehe. Sio ndoto nzuri. Mungu akubariki, endelea kufuatilia Muyo TV. Kwa heri.